Nitawakaribisha wasikilizaji. Naona tumesalia na madakika madogo hapa, dakika kama 8 tuweze kukamilisha kipindi chetu. 0727444454, 0738648881, 0738648881, 0727444454 ama 0738648881. Nikisubiria simu, kuna swali ambalo hatukumaliza wiki iliyopita kuhusiana na vita ama mizozo ya kinyumbani ambayo yanatokea.
Naam. Mhm. Naam.
Alafu kuna hoja ambayo ilitokea, ndugu wawili wanapigana, alafu mwanamke anaingilia kati, anataka kusuluhisha hilo.
Mhm. Mhm. Naam.
Tukauliza, je, hilo linafaa?
Mm.
Ndugu yetu Bin Juma akaingia hewani akasema kwamba alisema nini, kama unaweza nikumbusha?
Nafikiri yeye ndo alikuuliza swali kama hilo.
Aliniuliza kisha mi nikasema hapana.
Naam, ukasema ana naam, nafikiri. Naam, naam.
Nilisema hapana, lakini wewe kulingana na wewe unajua ni ndio.
La, yani tuseme
Mwanamke anaweza kusuluhisha ndugu wawili ambao wamepigana kwa muda mrefu.
naam. Naam.
Wewe unadhani kwamba mwanamke anaweza kuingilia kati na akasuluhisha ndugu wawili ambao wamekuwa wakipigana kwa muda mrefu, miaka kama miaka 20?
Naam.
Mi nikasema la, hawezi. Kwa sababu gani? Kulingana na mimi nilidhani kwamba mwanamume ni kichwa cha nyumba, na katika ule muda mrefu si kwamba hakuna wanawake ambao wamewahi jaribu kuweza kusuluhisha ile tatizo.
Mhm. Mhm. Naam.
Pengine hata kuna mama ambaye ameshawahi, ambaye mama pia ni mwanamke ambaye amewahi kujaribu kusuluhisha ikashindikana.
Mhm. Naam.
Sasa mwanamke mwingine atakujaje kusuluhisha mzozo kama huo?
Naam. Mhm.
Sasa hiyo ni yangu. Wewe pia unasema, wewe ulisema ndio anaweza.
Naam.
Sasa ndio maana nilikuwa nataka ufafanue point yako haswa ilikuwa inaelekea wapi?
Mhm. Naam. Afwan, kwanza turekebishe hapo kidogo.
Mm.
Naam, katika kujibu sio mimi sikujibu.
Mhm.
Naam. Aliojibu nafikiri ni wewe.
Ehe.
Na sawa, sote ni Waislamu na kurekebishana kuko na kisha tumeelezwa pia na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hii dini ni ya Allah, si yetu.
Mm.
Naam. Ikiwa mtu tuseme kidogo tu nitakurekebisha hapo, yani wewe ni dadangu wa Kiislamu, vile vile unaweza kunirekebisha mimi kwamba yani ukiulizwa swali kama una hakika nalo, yani ni kheri kusema sijui kuliko kulijibu.
Mm. Mhm. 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 Mm.
Naam, pia yani kusema sijui ni jawabu, ushaona, katika dini, kwa sababu dini hatuwezi kujibu na vichwa vyetu.
Mhm. Mhm. Ndiyo, ndiyo. Mhm.
Hakika kila kitu ni katika naam, kila kitu katika dini.
Mhm. Dini. Mhm.
Naam, ukisema hawezi moja kwa moja, kwa maana nilikusikia ulisema hawezi. Naam, hapo kidogo yani tuseme siwezi kusema umekosea ama nini, sote yani ni wenye kukosea, kuteleza.
Mm. Mhm. Mhm.
Naam kabisa ni kwamba yani utakuwa umekata tamaa kwa rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kisha utakuwa umeondoa fikra kama hii kwa wengine, yani kwamba mimi siwezi kujaribu kufanya jambo fulani kama sitaweza kufikia malengo.
Ndiyo, ndiyo. Mhm. Ah. Mhm. Mhm.
La, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Madina alipata kuna banu mbili ambazo zimepigana yani zaidi ya miaka 20 kidogo.
Mhm. Mhm. Miaka. Mhm.
Naam.
Ndiyo.
Kwa hiyo kupigania kisima wakawa wale ni wa vita, yani kutoka mababu mpaka wajukuu mpaka watoto mpaka wale wako, lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam aliweza kufanya nini?
Mm. Mm.
Kuunganisha. Naam.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo hatuwezi kata na sisi sote, yani pengine uweza ukabishana na ukasema kwamba huyu ni Rasul sallallahu alaihi wasallam, lakini la, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kwetu kwa ni kigezo chema.
Mhm.
Chochote kile Rasul sallallahu alaihi wasallam atakachokifanya, sisi pia tuweza tukafikia katika lengo kama lile.
Mm.
Ushaona, ila hatuwezi kumpita Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kitu chochote yani Mtume yofanya ni kwamba ni mafunzo kwetu, kwamba nyinyi mnaweza kuleta sulhu baina ya watu, na Mwenyezi Mungu pia amesema leteni sulhu baina ya watu.
Mhm. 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 Ndiyo.
Naam, kwa hiyo huwezi kusema moja kwa moja kwamba mtu hawezi kurekebisha pahali watu wamepiga.
Mhm. Hawezi kwa sababu ni mwanamke.
Naam, tumia hikma, utafanya utapata, na rahma ya Mwenyezi Mungu iko.
Eh. Mm. Ndiyo.
Naam, kwa hiyo usikate tamaa kwa rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, afwan, wallahu a'lam.
Alright. Nadhani hiyo imeeleweka. Shukran sana ustadha.
Mm, mm,
Hiyo ilikuwa ni hoja ambayo aliweza kutoa ndugu yetu Bin Juma na nikaweza kujibu moja kwa moja.
mm.
Nafikiri itakuwa ni wakati mzuri wa kuweza kuchukua simu zako msikilizaji, 0727444454, 0738648881, 0738648881, 0727444454. Tukimalizia malizia, huyu anasema anapongeza kipindi. Haya, anasema salamu alaikum, naitwa Shuaibu kutoka Nairobi, nilioa 2 years Nilioa 2 years ago na one week baada ya harusi tukaanza kukosana na mke wangu. Alikuwa anatoka kwa nyumba bila ruksa, anaongea na wanaume kwa simu kila wakati. Nikajaribu kumkanya, yanijibu vibaya, anasema yeye si mtoto. Tukajaliwa watoto mapacha, but hadi leo tunasumbuana kabisa. 2 weeks ago alitoroka kwa nyumba kama nimeenda kazi, hadi leo hajarudi. Saa hii ananitafuta nimtumie pesa ya watoto. Je, nifanye nini?
Naam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad.
Umeelewa hilo?
Naam. Yaani wameachana 2 years.
Eh.
Alafu kisha mwanamke wamtafuta atumie pesa ya watoto.
Kwanza anaonekana ni mwanamke mkaidi. Kwanza alikuwa anatoka nje bila ruksa ya mume wake.
Mhm.
Ehe, na pia vile vile alivyotueleza alikuwa anazungumza na wanaume kwa simu, na akiulizwa na anasema yeye si mtoto, mi ni mtu mzima, naweza kufanya kile ambacho nataka.
Naam. Naam. Ah?
Sasa anauliza wameachana na juzi amempigia simu anataka pesa za watoto.
Naam. Pesa za watoto, naam.
Sasa atafanya nini?
Naam, kuachana kwake ile kumwacha tayari ishakuwa ni funzo kwake. Yaani ile ni kama punishment kwake, ushaona ni kama ikabu.
Mm, mm,
Lakini ile kwa maana ana watoto na watoto wanastahiki, ushaona ni watoto wake, na kisha yani wafaa kuangalia wale watoto.
mm, mm.
Naam, iwafaa yani akiwa hataki kumtumia pesa, pengine ataona pengine huyu mwanamke yani tabia zake si nzuri, sio?
Ndio. Mhm.
Aweza tu akanunua tuseme yale ambayo yanawafaa watoto wake, kama ni nguo, mahitaji, ushaona, lakini lazima wasimamie watoto wake, yani hafai kuwa tu kwa watoto wake kabisa.
Mhm. Mhm. Alright, nafikiri tutakomea hapa Ustadha.
Naam, inshallah.
Shukran sana kwa kuweza
Wafaa. Naam, alhamdulillah.
kutenga wakati wako na kuweza kutufaidisha katika kipindi hiki.
Naam.
Huwa ni muhimu sana ukija studioni, angalau unatufafanulia mambo kadha wa kadha kuhusu masala ya ndoa na mambo mengine ambayo yanahusu jamii yetu ya Kiislamu, na kila mmoja wetu ako na haki ya kuweza kuingia hewani na kuweza kuuliza maswali.
Naam. Alhamdulillah.
Kwa hivyo shukran sana, huwa tuko na Ustadha Naima Juma kila Jumatano kuanzia saa 4 mpaka saa 5, vile vile saa 6 mpaka saa 7 siku ya Jumapili. Kwa hivyo ni wakati ambayo huwezi taka kukosa hata kwa siku moja. Mimi nafahamika kama Samira Galoro. Saa 5 kasoro dakika 3 inapo timu saa 5 itakuwa ni wakati wa muhtasari wa habari. Zidi kuwa nasi, tuko pamoja.
My neighbor, we neighbors. So hold my